Na chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kinaitaka tume ya huduma za walimu TSC kutafuta na kuipa kandarasi kampuni nyingine ya bima ya afya na tiba kwa walimu, tofauti na kampuni ya Minet ambayo inatoa huduma hizo kwa sasa. Mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba anasema kwamba wakati umewadia kwa tume ya TSC kutafuta kampuni nyingine kwa kusudi la huduma bora na uwazi, na kuonya dhidi ya TSC kuandikishana mkataba wowote na kampuni yoyote kabla ya kuwahusisha wadau wote kikamilifu.
The medical cover under Minet has become a big challenge in terms of how they are managing it. Teachers and the government are paying a close amount of about 9 billion to the insurer so that the teachers can get covered in terms of their medical needs. But so far there has been a lot of complaints.
Teachers have complained for all this period. We have had a series of meetings with the medical provider, I mean it, but they have not yielded anything good. Today, as we face the issue of renewing their contract, the teachers are saying no, and we are their voice. So we really must say no. We are asking the Teacher Service Commission, please call us quickly in the shortest time so that we discuss this, so that we have public participation on which medical underwriter we shall be undertaking. Wakati mmoja tulipoteza mwalimu sababu alikuwa anangoja mtu ashike simu akaseme huyo mgonjwa aanze kutibiwa. Kwa hivyo bila ya kwenda kwa mengi ambayo tumeandikia tume ya Teacher Service Commission kuweza shughulikia, wakati huu tunaona kandarasi ya Iron Minet inafika ukingoni. Ni mwezi miwili, mwezi mmoja. Tunamuuliza mwajiri Teacher Service Commission, tafadhali usije ukapeana hii kandarasi tena kwa hawa wala watu wengine bila kuuliza maoni ya walimu. Na maoni ya walimu ni chama.
Mwanamke mmoja katika eneo la Sosian, mtaa wa Kayole, analilia haki baada ya kuhangaishwa na kundi la vijana wahuni ambao wanasema wamemfurusha katika kipande chake cha ardhi. Agnes Waruguru Kagure ana